Anasema kujituma zaidi na kupunguza manunguniko. Mwalimu Omar Kaloleni kutoka kule Moshi. Sawa eh? Tupo kwenye lenzi dakika 44 baada ya saa 12 kamili za asubuhi eh? Tunakwenda sambamba vizuri na tunaendelea kuzungumza mambo mengi sana. Jana niliona malalamiko ya wale wakitaka mambo ya kukatwa yamefanywa kazi, walikuwa wakiomba uongezwe muda.
Hivi baada ya tamko tayari ndo kazi.
Si imetoka waraka kabisa wa TAMISEMI kwamba muda umeongezwa.
Ndo nasema si ndo iko baada ya tamko la Nchimbi.
Imefanywa kwamba baada ya tamko la Nchimbi nini kilitangulia?
Ndio nakuuliza wewe. Mimi niliona kwanza Nchimbi.
Si tukae kwenye imefanywa kazi, yani nani alianza kuomba?
Mimi nakuuliza wewe, lakini mimi nilimuona kwanza Nchimbi.
Inawezekana kuna mtu aliomba kabla ya Nchimbi pia.
Nchimbi akasema maelekezo.
Yeye alishauri kwamba jamani, hebu kwanza makosa madogo madogo hebu ya cheki, lakini pia ikiwezekana pia kaongezwe kamuda
Na walioenguliwa.
warejeshwe.
Baada ya pale ndo ukaiona taarifa sasa kupitia vyanzo vyako, ukaiona taarifa sasa kutoka wapi? TAMISEMI, si ndio?
Kutoka TAMISEMI. Unaweza kutusomea hapo taarifa kutoka TAMISEMI?
Ngoja kwanza tumsikilize Nchimbi tupate msingi mzuri.
Sawa, haina shida.
Mimi nimeona kwanza Nchimbi. Nchimbi huyu hapa. Hapa alikuwa anazungumza kuhusu TAMISEMI, namna ambavyo wanatakiwa kupuuza makosa madogo madogo. Sijui umri mtu kakosea kaandika 2024, akati automatic hawezi kuwa amezaliwa hivyo. Hii hapa.
Sawa.
TAMISEMI. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea. Kuna yale makosa makubwa sana yale unaweza uwezi kuyakubali. Kwa mfano, nafasi ni maalum kwa ajili ya wanawake, zimewekwa pale nafasi za wanawake, alafu kagombea mwanaume. Sasa ile huwezi kumsaidia hata kama una roho nzuri vipi. Ingekuwa Ulaya unasema atafanya haraka haraka kabadili jinsia, lakini na kama kweli mahitaji yake ya kupata hiyo nafasi ni makubwa kuliko jinsia aliyoumbwa na Mungu, hapo inaweza ikawa jambo lingine. Lakini tunadhani Wizara ya TAMISEMI izielekeze mamlaka zinazohusika katika hatua ya mwisho ya rufaa kuwapa Watanzania wengi zaidi nafasi ya kugombea ili kutoa hamasa ya demokrasia yetu kuendelea kukua.
Hiyo ni Nchimbi wakati anajaribu kuaddress hilo baada ya watu wengi kuona wanalalamika.
Kwamba jamani sio kila nini inazingatiwa.
Sasa pia na wao kuna watu wao kwa mapingamizi na nini kwenye eneo hilo. Sasa nikaiona taarifa ya waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, ambaye alisema wagombea wa uchaguzi serikali za mitaa ambao hawakutendewa haki bado wanayo nafasi ya kukata rufaa. Mchengerwa amesema rufaa hizo zinazokatwa ngazi ya wilaya zinapaswa kukatwa na wagombea wenyewe na si vyama vya siasa. Muda wa rufaa umeanza Novemba 10 hadi kesho Jumatano, leo ya maana yake Novemba 13, 2024. Na miongoni mwa waziri huyo pia waziri Mchengerwa pia amesema hayo jana Jumanne Novemba 12 Dar es Salaam katika semina ya wahariri kuhusu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Anasema muda wa kukata rufaa bado upo, watu wakate rufaa, wasikae majumbani na kuviachia vyama vyao. Rufaa inakatwa na mgombea, kwa hiyo wale ambao wanaona hawajatendewa haki wakate rufaa. Naona ndugu yangu
Wakati rufaa chap chapu. Lakini maombi ya CCM kama chama kwamba mbona CCM kama wanatoa maelekezo kwenye kama washiriki
Nimesema ni serikali, lakini imefanyiwa kazi. Sasa nikaona taarifa ya kwa umma kutoka TAMISEMI ambapo inasema kuongeza muda wa kuwasilisha na kutoa maamuzi ya rufaa za wagombea. Watu huyu muda umeongezwa. Napenda kuwataarifu umma na wadau wa uchaguzi serikali za mitaa 2024 kuwa kufuatia maoni mbalimbali ya tuliyopokea kutoka kwa wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa vikiwemo vyama vya siasa kuhusu mchakato wa uteuzi na ushughulikiaji wa mapingamizi za wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa na muda wa kuwasilisha na kutoa maamuzi ya rufaa za wagombea ambao hawakuteuliwa, kwa kuzingatia mamlaka nilionayo kwa mujibu wa kanuni ya 52 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 50 ya tangazo la serikali la 557 yote ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024 inayompa waziri uwezo wa kutoa maelekezo na miongozo mbalimbali kuhusu uchaguzi. Ninapendekeza kutoa mwongozo ufuatao. 1. Inaongeza muda wa kamati za rufani za wilaya wa kupokea, kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa kwa muda wa siku 2 zaidi. Hivyo muda unaongezwa kutoka tarehe 13, yani leo, na sasa rufaa zitapokelewa, kusikilizwa na kutolewa uamuzi hadi tarehe 15 saa 12 jioni. Hivyo wagombea ambao pingamizi zao hazikukubalika wanaweza kuwasilisha rufaa zao mpaka tarehe 15 Novemba. Unaona eh?
Okay.
Nazielekeza kamati za rufani hii ya pili sasa za wilaya kuitisha fomu za wagombea wote walioenguliwa hawatateuliwa ili kufanya mapitio na kujiridhisha na sababu zinazopelekea wagombea hao kutoteuliwa ili haki iweze kutendeka, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Unaona eh? Lakini kimsingi ni kwamba zoezi limeongezwa muda mpaka tarehe 15 saa 12 jioni.
Kwa wale ambao kulikuwa kuna malalamiko kwamba rufani hazijasikilizwa, muda umeisha.
Kwanza ofisi imefungwa, muda ukaisha. Sasa wamesema peleka sasa,
Kinachotafuta ni uchaguzi huru na haki eh?
na watu wote ambao wana haki ya kushiriki. Unaona eh? Hiyo nataka kusemaje kisa? Ni baada ya malalamiko mengi au ni baada ya malalamiko ya jana? Au nimekutega swali langu?
Unajua TAMISEMI kazi yao ni kufanya kama jukumu lao ni usimamizi wa uchaguzi huu serikali za mitaa. Usimamizi ni pamoja na kujua changamoto, kwa sababu ni mchakato ambao hauwezi kukosa changamoto. Kujua changamoto, lakini nipongeze TAMISEMI kwenye uchaguzi huu, wamekuwa wana maamuzi ya haraka. Yani yako maamuzi mengine unaona hapa kikanuni haturuhusiwi kufanya, lakini wanatumia utashi na maelekezo yanatoka ili kufanya uchaguzi uwe huru na haki. Kwa sababu kama tutaenda kwenye uchaguzi afu malalamiko yatakuwa mengi, yani kila mtu atalalamika, hata wale ambao kikawaida tu wangeshindwa watakuwa na nafasi ya kusema kwamba nimeshindwa kwa sababu nilinyimwa haki. Lakini kama mambo yatakuwa hivi, watu waliokatwa Nchimbi anayaomba kupuuzwa na TAMISEMI wakishughulikia hiyo kwenye kuzisikiliza hizo rufaa tena, basi mambo yanaweza kaenda vizuri. Wale walioenguliwa angalau waki idadi yao ikipungua itakuwa na msaada. Ukumbuke kuna malalamiko makubwa kwamba wanaoenguliwa kwa kiasi kikubwa ni wagombea kutoka vyama
Ya upinzani.
Sasa
Kwa sema anasema na wenyewe wana wagombea wao wameanguliwa.
wameenguliwa. Sasa malalamiko tunayoyasikia huko zaidi. Kwa hiyo TAMISEMI inatakiwa kufanya hatua hizi za makusudi za haraka tu kama hivi ambavyo waziri sasa anasema tutasikiliza huku, tunaongeza siku tuzisikilize, tuzisikilize mapingamizi yenu, kama kuna cha kulaumu, kama kuna mabadiliko yanaweza kufanyika basi yafanyike. Ila ile ya mtu kaenguliwa, nilimsikiliza kiongozi mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akilalamika kuhusu ulinganifu wa makosa, kwamba kosa kama hili kafanya huyu, kosa kama hili kafanya huyu, mbona huyu kapitishwa, mbona huyu Kwa sasa watendaji wa chini hapo, manake sasa waziri hawezi kutembea kila mtaa kufanya hayo mambo, si unaelewa?
Kulinganisha makosa.
Yaani watendaji hapo kuiishi haki ambayo wenzao wanaihubiri huku. Nchimbi jana ukimsikiliza anasema maelekezo ambayo amepewa, anasema sio rais, mwenyekiti wa chama. Anasisitiza sana kwamba nilivyoongea na mwenyekiti wa chama ambaye ni rais, lakini nilivyoongea naye kwa lugha ya mwenyekiti wa chama, anataka uchaguzi huru na haki.
Chama cha Mapinduzi na haki.
Kwa hiyo mambo ndio tutarajie kwenye mlengo huo.
Watu wasikate tamaa, mtu ambaye ashakatwa.
Asikate tamaa, si ndio siku hizo za mapingamizi jamani. Peleka kapinge, Mambo yaende vizuri. Tumsikize waziri hapa kwa uchache jana wakati akizungumza na wadau wa vyombo vya habari na wahariri. Miongoni mwa maelekezo ambayo alikuwa akiyatoa, alizungumza pia kuhusu matarajio na nini ambavyo watu wanatakiwa kukifanya au maelekezo kutoka TAMISEMI. Huyu hapa.
Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba lengo kuu la semina hii iwe ni kutujengea uelewa kwa namna kanuni na miongozo inayoongoza mwenendo mzima wa uchaguzi ili kuwe na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunaamini kuwa kwa kutujengea uwezo na uelewa kutatusaidia kila mmoja wetu kutekeleza majukumu yake kwa weledi wa hali ya juu na kuhakikisha habari zote za uchaguzi zinazopita mikononi mwenu zinakuwa ni habari zenye usahihi, ni habari zenye ubora, ni habari ambazo zenye kuhabarisha jamii kwa ufasaha kabisa. Hali kadhalika, mkiwa na uelewa mpana wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, itasaidia kudhibiti habari za upotoshaji zinazoandikwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Tunatarajia kuwa baada ya semina hii mtakuwa na maarifa ya kutosha kuhakikisha habari za uchaguzi zinaripotiwa kwa kuzingatia miiko ya uandishi katika vitongoji vyetu. Ndugu wahariri, katika kuripoti uchaguzi huu ninapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kutoa taarifa sahihi zinazojenga uelewa kwa wananchi na kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Habari zetu zinapaswa kuchochea uzalendo. Habari zetu zinapaswa kuchochea mshikamano na kuleta uelewa wa kina kuhusu sera na maono ya wagombea.
Haya, kwa uchache hayo aliyekuwa akiyazungumza waziri wa TAMISEMI, akiomba sasa kwamba pamoja na yote haya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuchampion kutoa taarifa za ukweli, sababu taarifa zisipotolewa, mtu akitoa ya kwanza hiyo hiyo watu wataichukua na kuisikiliza wakaielewa kwamba hiyo ndio yenyewe. Kama mtu hatapata taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi kama hapa, ni rahisi watu kupotoshwa, ni mtu kusema imeshaisha hiyo,
Rahisi,